Jina langu ni Kariuki wa Mureithi. Mimi ni mtangazaji wa zamani wa BBC hapa Nairobi na pia London. Ni ukubwa wa BBC. Maana pale BBC nadhani wakati huo palikuwa na idhaa kama 30 na. Sasa ikawa pale uko pale unahisi kama uko katika kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Maanake kila lugha kutoka kila pembe ya dunia wako pale, na ikawa ni mfumo wa kikazi ni tofauti kabisa na mfumo ambao nilikuwa nimezoea hapa Kenya. Ulipewa uhuru wa kuweza kuamua, hakukuwa na uingiliaji kati wa bosi kusema lazima ufanye hivi usifanye hivi. Kwa hivyo hilo lilikuwa muhimu zaidi. Kuachiliwa kwa Rais Nelson Mandela kutoka gerezani, nikawa mimi nimepewa jukumu la kuwa natangaza moja kwa moja. Lakini sasa ikawa mimi naangalia televisheni huku natangaza moja kwa moja. Ikawa ni matangazo maalum, na tukawa tumeongezewa muda, tumepewa muda zaidi wa kutangaza. Na ilikuwa ni wakati wa kusisimua sana. Mpaka sasa napofunga macho naiona naona mambo yalivyokuwa wakati huo. Kutoa habari kutoka sehemu za, kwa mfano sehemu za Molo kule za Rift Valley, kuzituma hadi London ulikuwa mtihani mkubwa. Ulikuwa mtihani mkubwa kwa sababu ilibidi unatumia zile simu za landline zile, na wakati huo pia kuzipata ilikuwa ni shida. Halafu wakati mwingine unapata hiyo laini, kumbe wanasikiliza wenyewe kule kama, you know, wanakusikiliza. Kwa hivyo unapomaliza unakutana na wao, polisi wanakuuliza nini bwana, mambo gani unafanya, you know, na ilikuwa ni wakati mgumu kwa sababu tulikuwa tunakamatwa kamatwa, ulikuwa unafuatwa fuatwa na polisi na kila na watu wengine ambao kwa kweli hujui ni kina nani. Miaka ya 70 ilikuwa tunaangazia sana masuala ya Afrika Mashariki. Sana sana ilikuwa ni masuala ya Afrika Mashariki. Sasa nilipokuwa naondoka ikawa tunaangazia masuala sio tu ya Afrika Mashariki lakini dunia yote kwa jumla, kwa sababu ilikuwa kwa mfano tunapata magazeti kutoka sehemu zingine za dunia, tunapata habari zaidi kutoka nchi nyingine nje ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo ikawa tunawapatia wasikilizaji wetu wa Afrika Mashariki habari nyingi zaidi kutoka maeneo mengine ya ulimwengu. Nakumbuka kina Ahmed Rajab, nakumbuka pia kina Eric Mnene walikuwa hapa, kina Ali Saleh, kina Ali Mutasa, Chama Omar Matata. Ilikuwa kundi kubwa, walikuwa watangazaji wazuri sana ambao mimi nilivyoingia pale waliweza kunisaidia sana